Inainukiana. We are heading there. We are heading there. Praise be to God. Kwa hivyo wewe fuata Kristo. Acha kufuata Gen Z. They have no knowledge. They have no wisdom. Acha kufuata serikali. They have no wisdom. You just follow Christ and pray for the government and even the people of Kenya. Praise be to God. Only that. Hiyo ndio tu naweza waambia. Ukisikia Kenya imetajwa inaombewa, omba. Ukisikia serikali inatajwa inaombewa, omba. Ukisikia vijana wanatajwa wanaombewa, omba. Chukua hiyo nafasi. Usiwe wale ambao wanadhihirisha kazi za shetani. Maana there may be wale ambao wanadunga sindano ya kuongeza makali ya hasira kwa watu, wale ambao wanaongeza makali ya hasira kwa serikali. Make sure you are not the one. You just be there katikati. Unaambia Mungu, I praise and bless your holy name, Lord. Remember our country Kenya, this land that you give us. Hata ikiwezekana upige magoti, mwambie Bwana, tunakuabudu, nchi ulitupatia, lakini tunakataa umwagikaji wa damu. That is the prayer that you have to make as a brethren. Praise be to God.
Amen.
Yes, another one. Tuendelee. Moyo uwazayo mipango miovu.
Mipango miovu.
Ehe. Ingine,
Miguu iliyo nyepesi kukimbilia uovu.
miguu iliyo nyepesi kukimbilia uovu. Hebu angalia. Yaani shetani anataka kumanifest kazi zake kupitia wanadamu, kuwa watu ambao kazi yao wakiambiwa waende kanisa wana kawia, wakiambiwa waende kanisa hata wafiki, lakini mahali ambapo kuna mtu anataandikwa yeye ndiye wa kwanza. Hata unapata yeye ndiye anapeana mawe ile ya nai, gonga kichwa. Pastor Steve, ni wewe unahubiri? Ni mimi. Kumbe kabisa. Yaani unatilia that mkazo. Wewe ndio ulikuwa kwa nafasi ya kwanza, miguu inakuharakisha ufike pale. Mahali ambapo serikali inasemanga crime scene. Sasa hii si ile ya SCENE, ni SIN, crime scene. Mahali maovu yanafanyika, wewe ndio unakimbia. Uko hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
May God have mercy.
Amen.
Six things, not even six, there are seven that God hates, that are manifested, but that are manifested by the devil through men. Tuendelee.
Shahidi wa uongo.
Shahidi wa uongo. Yani mtu anasimama mbele anasema hakufanya hivyo, mimi nilipo na hukuwa, ni juu ulilipwa, ni juu uliambiwa kuna favor fulani utapewa. Just because of that wewe unasingizia, unadanganya. Hizo vitu Mungu anakataa. Praise be to God.
Amen.
Hizo vitu Mungu anachukia. Hizo vitu Mungu zinamfanya akue as if unamdharau. Kwa sababu wakati unasimama kotini, unasimama mbele ya baraza, unaongea udanganyifu wote, udanganyifu wote, kumaanisha shetani ameinvest kwa maisha yako. And I refuse to be invested by the evil one. I refuse. Nimesema nimekataa. Haya, ona, hawataki kusema. Sema nimekataa kutumiwa na shetani na kazi zake.
Nimekataa kutumiwa na shetani Na kazi zake.
Exactly. Hivyo. And you will be free. Unajua wakati ambapo kuna vitu ambavyo there was a time nilifundisha vitu ambavyo vitafanya tukaribie Mungu. Ya kwanza, there are 3 R's. R ya kwanza ni repent. R ya pili ni refuse. R ya tatu ni renounce. Huh? Refuse unakataa. Renounce unapinga. Repent unatubu. Praise be to God.
Amen.
Nitarudia, ya kwanza ni repent. Ingine ni renounce. Ingine ni refuse. Yaani utubu, ukatae ama ukanushe. Kanusha kazi za shetani zote. You renounce. And then ukatae.
Ukatai, you refuse what the devil wants you to do for him. Na upata ya kwamba yule ambao ana manifest kazi zake huku ulimwengu kupitia wewe ni Mungu. Kwa sababu ulirepent, ukaunganika na Mungu. You refused the devil's work. Ukawa sasa unakaribia Mungu. And then you renounce, ukakanusha madai ya yule muovu. Praise be to God.
Amen.
Yeah, ingine kunayo.
Shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu.
Hebu ona. Kuna mahali tumeambiwa, tumeambiwa kitu mzuri wewe unapenda. Hebu niambie wewe unapenda gani hapo? Oho, kudanganya? Hamwezi sema lakini tunadanganyana. Si ndio? Mahali mambo yanafanyika mabaya lakini tunakimbiana. Wewe ndio unauliza nini nilikuwa nakuambia ameokoa. Kai. Unakumbuka the eyewitness some years ago? Kijana mwenye saa hii anakuanga muimbaji, anakuanga the witness. Anaulizwa story mingi, ndiye anajibu kila kitu. Temi niliona gari, yani ikapiga kona, ikaruka juu, ikapeperuka kwa hewa, ikakaa chini, alafu sasa ikainuka tena. Ikabingirita, ndio hiyo ikaruka juu yangu. Yani kila kitu uliona unaelezea, lakini kwingine uongo tupu ndio unaongeza hapo. Hakuna vitu zilifanyika. Badala useme gari ilipatana na ingine zikagongana, wewe unaongeza chumvi. Praise be to God. Unaongeza chumvi. Lakini kuna kitu nataka tushiriki hapa. There's something that I want us to share that you may understand ya kwamba kuna kazi ambazo shetani hudhihirisha. Hebu fungua kitabu cha Wathesalonike. Thessalonike, Second Thessalonians. Second Thessalonians. Ama nataka kwanza fungua First Corinthians. First Corinthians. Wakorintho wa kwanza 3:1-9. Tasoma polepole. Nataka mtu akitoka hapa awe ameelewa. Praise be to God. First Corinthians chapter number 3 from verse 1. Huyu ni Paulo. Ana deal na watu hapa wenye ambao wamejifanya wajuaji. Anasema hivi, ndugu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu mlio na huyo roho. What does that mean? Ati kuna tabia hao watu Paulo anaelezea wamebadilisha. Walikuwa watu wa rohoni lakini wakawa wamebadilisha. Wamebadilisha, wameingia kwa mambo mengine yenye haipendezi Mungu. Na ni kanisani, he is addressing people wenye walikuwa kanisani ama watu hufanya fellowship. Anasema mimi sikuweza kusema, yani siwaongeleshi kama watu ambao walio na huyo roho. Roho mgani? Roho Mtakatifu. Na waongelesha kama watu ambao walikuwa wameondolewa wa that lineage of the Holy Spirit. I want to address you. Nataka musikie, ninataka kuwasema. Na nikisema nanyi sisemi nanyi kama mtu ambao alikuwa na huyo roho ama ako na huyo roho. Meaning sometimes back walikuwa watu wanaongozwa na huyo roho but wakatoka. Shetani akaingilia wakatoka. Kwa nini anasema hivyo Paulo? Nataka nisome haraka. Nilipaswa kusema nanyi kama watu wa kidunia. Umesikia hata nimeshasema hapo awali. Watu wa kidunia, watu tayari walisha maybe backslide, maybe chotwa na ulimwengu. Maisha ya Kikristo ilinibidi kuwalisheni kwanza, kuwalisheni kwa maziwa na si kwa chakula kingumu, kwa kuwa hamkuwa tayari kukipokea. Hebu sikia. Wakati mtu anaokoka, apeangwi direct vitu ngumu ngumu. Lazima alishwe neno polepole, aonyeshwe vile ama njia ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Aonyeshwe uungu, aonyeshwe njia Ya uaminifu, aende akielewa mambo ya rohoni, aende akielewa vitu ngumu, vitu rahisi, vile ambavyo anafaa kudeal nazo. Praise be to God. But thank God, sasa hapa Paulo anajaribu kuwaambia, alijaribu kuwalisha maziwa, wakawa ni kama hawataki. Eh? Wakakaa vichwa ngumu. Hawakuwa tayari kukipokea. Hata sasa hamuko tayari. Na kuna jambo ambao ameanza kuambia hivyo. Ati nilijaribu kuwaelekeza kwa njia ya uungu, nilijaribu kuwaelekeza kwa njia ya roho, nikajaribu kuwaelekeza kwa njia ya neno, lakini mkakaa hamuko tayari. Nikajaribu vile ambavyo ninaweza wapatia mafundisho itakao warainisha, hamuko tayari. Kwa nini anasema hivyo? Because there is something ambao alifikiwa nayo, ripoti kutoka kwao, utaipata pale chini. Maana bado nyinyi ni watu wa kidunia. Bado anawaambia, je, si kweli kwamba bado uko wivu na ugomvi kati yenu?
Another thing that God is not interested, wivu. Tumeona nini? Wivu na ugomvi. Kati ya vitu sita ambavyo Mungu hataki. Praise be to God.
Kati yenu. Mambo hayo yanaonesha wazi kwamba nyinyi bado ni watu wa kidunia. Yaani watu ambao wanaishi na ugomvi wako kanisani, wako kwa fellowship. Watu ambao wanaishi na ugomvi wanafanya ibada pamoja.
It means they are not together. Praise be to God.
Tuendelee. Kidunia, mnaishi mtindo wa kidunia. Mmoja wenu anaposema mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo. Je, mwingine je, acha nimalizie. Je, hiyo haionyeshi kwamba mnaishi bado kama watu wa dunia hii tu?
Sikia sasa mahali ambapo Paulo alitaka wajue. Kuna watu wako kwa ushirika ama wako kwa kanisa wanabishana. Wanasema mimi ni wa Pastor Steve. Mimi ni wa Pastor Josephine. Hebu ona, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa Apollo.
Yet tunasema we are together. Na unapata ya kwamba wakiwa wanarushiana haya maneno, mabishano, ugomvi ndio inaongelelewa na Paulo, yenye ambao anataka waachane naye, yani waondoke kwa utoto. Waache kubishana because of wale viongozi wamewekwa pale. Sio wao wamejiweka, ni Mungu amewaweka.
Na ujue Mungu akitaka waondoke wataondoka. Wakiondoka mtasema ni nyinyi ni wa nani? Si mseme bado nyinyi, sisi ni wa Yesu. Hata eli tu mseme sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Sisi ni wa Yesu. Sisi ni wa Mungu.
It will make sense. Lakini hapo unasema unabishania mtu.
Hivyo sasa ndipo politics za Kenya ziko. Nikisikia una support mtu fulani na kuchukia. Nikisikia una support kiongozi fulani na kuchukia. That's how it is. Ndio maana nawaambia nyinyi kweni katikati. Maana ukijaribu kusema uko pande hii, hata unaweza pata salamu huwezi salimiwa. Alafu na wewe ujipige kifua, hey, kwani salamu ni ukae nayo.
Weka katikati my friend. There comes a time unahitaji mwanadamu.
Ukisikia nikikwambia Mungu hutumia watu kudhihirisha kazi zake hapa. I give you an example, nikakwambia kuajiriwa kazi ni Mungu alifungua mlango kupitia mtu. Kushinda kesi kotini ni Mungu alitumia mtu. Kesi ikaamuliwa kwa haki.
Kupata pesa ni Mungu alitumia mtu akakuajiri ukapata mshahara.
Haujashika hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
So hizi vitu lazima, hata kama tunampenda Mungu, yeye anatumia watu kuingiana na sisi maisha yetu ibadilike.
That's why I told you last month, maybe but one,
nikawambia take advantage of anybody mwenye anakuja kwa maisha yako. Usichukulie tu mzaha. Maana anaweza kuwa alikuja akuvushe to some level and then aondoke.
Na hivyo ndivyo kanisa ziko. Mchungaji anaweza pata samaki nono inatapika kila aina ya kitu mchungaji anataka. Lakini maybe it is for some period huyo mtu aondoke ama hiyo samaki iondoke. Bwana Yesu asifiwe.
There is that somebody mwenye alisema nitaanza na mchungaji na nitamaliza na mchungaji until the end, because that's how God has planned.
Mwingine atakuja for 2 Sundays and then he or she left. Bakiki kuuliza, aya, huku ulisema utapigia mtu fulani, alisemaje? Alisema atakuja lakini bado hajafika. That's why ninafundisha hata waibaji. Nawaambia, mtu akiwa amefika ama hajafika, even me, when the time comes ya kuanza ibada, you just start. Anza. Maana ukinitegemea hata utafanya nigongwe kiboko. Nikikutegemea nitafanya ugongwe kiboko. Praise be to God. On Wednesday nilikuwa peke yangu, nikafanya, nikaabudu, yani nikaanza kuomba kwanza for some 15 minutes. Then I went back to the keyboard, I prayed, I worshipped. Hakuna mtu, lakini naendeleza ibada kama kawaida. As if there are so many people. Bwana Yesu asifiwe. But wakati nilikuwa namalizia ibada, watu wakawa wamekuja. So na kama ningewangojea mpaka wakuje ndio nianze, na saa 2:30 ndio ilikuwa inaelekea. Ama wakati masaa ya kumaliza ibada ndio sasa watu wanaingia. Ni kumaanisha aje? Nategemea washirika ndio nifanye ibada. Ati nategemea watu wakae chini ndio nifanye. I have to show interest. Mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, I have to show interest mimi na Mungu. Kwa hivyo mahali tulikuwa ni hapa, tusibishane kwa sababu ya watu ambao wamewekwa kwa nafasi ya kutuongoza. Tusibishane kwa sababu ya mahali ambapo either pesa ilitolewa tukawa tunafarakana. Tukawa hatuelewani. Hizo vitu Mungu anachukia, hapendezwi nazo. Maana Paulo ana address watu ambao already the devil ameaccess maisha yao. Wanabishania watu wanaowaongoza, watu waliowahubiria, watu waliowahudumia. Unajua ukikaa kwa kanisa uanze kusema this is the best na huyo ndio nitafuata. This is the good one na huyu ndio nitafuata. Siku moja akikosekana utashindwa kuja kanisani. That's why I told you, have clear conscience. Be connected to God. Be available for him. Hata si ukuje ati kwa sababu ulitaka kugosha, si ukuje kwa sababu ulitaka kusikia mafundisho ya mchungaji, si ukuje kwa sababu ulitaka maombi. Wewe kuja because of God himself. That it means a day will come mchungaji that Sunday amiss. Taanza kupiga makofi. Sasa yuko huku hata hakuna neema. Mimi ndio ninakuanga nimebeba neema yote kweli. It is not me. Sio mimi. Mungu ndio huidhihirisha kwa sababu ya huruma zake. Hata waimbaji hawako leo. Mimi hata nasikia sina mood. Wewe ndio umekubali. Bwana Yesu asifiwe. Na maybe hata ulikuwa ukuhudhuria kwa hiyo ibada, ndio sasa wewe ulete hiyo mood yenye hauna. Na unasema hauna mood. Hey, Mungu tusaidie. Tunaendelea. Tumefika wapi? Verse 5. Apollo ni nani na Paulo ni nani? Sikia sasa Paulo vile anasema. Sasa between me and Apollos ni nani sasa? Sasa sisi watu tu kama nyinyi. Hata ukitaka kusema semeni sisi watu bure. Hatuna shida na hiyo. Sisi watumishi tu ambao tuliwaleteeni nyinyi imani. Watumishi meaning that there was somebody mwenye alikuwa amewatuma, si ndio? Ukisema sisi watumishi, there is somebody ambao anaamulisha huyo mtu kufanya ile kazi. Kwa hivyo hata kama tumetumwa na kazi imedhihirika, hamfai kubishana, hamfai kufarakana, hamfai kuwa na ugomvi. Maana sisi tu watumishi, sisi we are, it means in Kizungu we are laborers, watenda kazi. Wafanyikazi kwa ufalme wa Mungu. Sisi tulitumwa tu tufanye hiyo kazi. Kwa hivyo hamfai kubishana juu yetu. Kitu ambao Mungu anachukia mabishano, mafarakano. That's why you see churches divide. Kanisa linakatanishwa mara mbili. Kanisa linakosa kuelewana. Watu wamekaa chini, mchungaji anahubiri, lakini watu hata hawako huko. Wako vile ambavyo mimi si hata ahubiri, mimi siwezi hata afundishe, siwezi kusikia. Because there is somebody incited you against the pastor. Sitaki kukurudisha kwa history zenye zimeshapitwa na wakati.
Nataka utilie maanani hivi. Kama unataka Mungu akutumie, tamani kazi zake zidhihirike juu ya maisha yako kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ile ambao ni ya hai, unaonaje mchungaji leo? Ona hata sijui kuvaa, sijui kukaa. Sasa jameni, badala ya uniombee unisaidie, ni kuniongelelea. Usifurahi juu yangu, adui yangu. Malizia. Niangukapo mimi nitasimama tena. Chukua hiyo nafasi ya kuniombea, chukua hiyo nafasi ya kutia mwingine nguvu, ya kuombea mwingine, si kumchekelea. Maana wakati unamchekelea unadhihirisha kazi za shetani. Praise be to God. Na tulisema tumekataa kudhihirisha kazi za shetani wapi? Hapa ulimwenguni. The man in the world. God is independent or independent of man kudhihirisha kazi zake hapa. The devil the same. So which side are you? Which side are you? Tuendelee. Mimi nilipanda, tuendelee. 6 inasema mimi nilipanda mbegu, Apolo akamwagilia maji, lakini aliyeiotesha mbegu ni Mungu. Wafanyikazi, mwingine alipanda, mwingine akanyunyizia, akamwagilia maji, na mwingine akaifanya yote. Mwenye kuifanya yote ni nani? Aliye juu. Maana wakati inaota, that's where sasa inamea, ina germinate, inamea, inaleta matunda. Praise be to God. Kwa hivyo huyo tu ndio tunafaa kuwa tunasema huyo ndiye wetu peke yake, sio yule aliyemwagilia maji, sio yule ambao alipanda. Hao wa kupanda, all what we have to do is to respect them, not to argue because of them. Si kubishana juu yao, ni kuwaheshimu, maana wameneemishwa kwa hiyo kazi. Mwingine wa kupanda, mwingine wa kumwagilia maji. So as we respect and honor them, God himself anadhihirisha kazi kupitia wao. What you have to do, not to argue because of them, but to respect and honor them. Sasa umeshika eh? Hatutaendelea huko tena. Hebu angalia. That's why unaona Mwenyezi Mungu anauliza. Mwenyezi Mungu anauliza. Swali rahisi. Anamuuliza mtu ambao anaitwa Adamu. Anauliza Adam. And that was the first question yenye ambao aliuliza. If I'm not wrong. Aliuliza Adam, Adamu uko wapi? Eh? Is it Genesis chapter number 3? Ni wapi? Genesis chapter number 3. Mwenye amefika hapa. Genesis chapter number 3. Genesis chapter number 3 verses. Chapter number 3 verses 9. Haya, tusome na Kiswahili. Umefika?
Ndipo yule mwanamume na mwanamke waliposikia sauti ya Mungu alipokuwa akitembea bustani jioni, wakajificha kutoka mbele za Bwana Mungu katikati ya miti ya bustani. Lakini Bwana Mungu akamuita Adamu.
Akamuita Adamu.
Uko wapi?
Uko wapi?
Naye akajibu, nilikusikia katika bustani nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi, hivyo nikajificha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tuongelelee sana sana verse 9 eh? Maana verse 9 inamaanisha hivi. Kuna kazi ambao Adamu alikuwa amepewa katika the Garden of Eden, si ndio? We all know, sisi wote tunajua. So ile kazi kupewa, it means kuna mambo aliaminiwa afuatilie. Responsibilities aliaminiwa afuatilie, atilie maanani, yani kusiharibike. The Garden of Eden kusiharibike. Kuna onyo umepewa, usiguze mti.
Kuna onyo umepewa, usiharibu kitu yoyote. Kuna onyo umepewa, usijaribu kupita mipaka ya eneo ambao umeambiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baada ya kukula ile tunda katikati, that's where now anakimbia mbali na responsibility alipewa. Jambo la kwanza ni kujificha, alijificha. That's why Mungu anamuuliza where are you? Na akimuuliza where are you, haimaanishi ya kwamba ati nilikuweka kwa Garden of Eden. Aha, nitaiweka, wacha niweke hivi. Akiulizwa where are you, haimaanishi anaulizwa location ile yako. Bwana Yesu asifiwe. Yeah? It is as if nipigie mtu simu, nataka kujua ako wapi. In terms of location. Are you getting me? In terms of location. Haro, uko wapi? Niko Makadara pale ya the river. Okay, nimejua uko Makadara. But now here inamaanisha where are you? Mungu anamaanisha kazi ambayo nilikuachia uifanye, uliondokea, ulitorokea, ulienda wapi? Maana kama uliacha, it means there's somewhere else una fix hizi kazi zingine. Praise be to God. Nimekuaminia kufundisha kanisani, where are you? Hauko, sikuoni. You've left the responsibility ya hiyo kazi nilikuachia. Huh? Nilikuacha upange viti, where are you? You've left the responsibility. Nilikuacha upange vyombo, where are you? Umeondokea hiyo kazi kwa nini? Praise be to God. Si unaona? Na Mungu anauliza hivyo kwa sababu gani? Anataka kututumia kudhihirisha kazi zake. That's why he is asking, where are you? Uko wapi? Pastor Steve, uko wapi? Are you available? Pastor Steve, are you available? That's the question. And to me, I will say yes. Sikia kale kawimbo kanaimba, nitume, nitume, nitume baba, nitume, nitume, nitume. Bwana Yesu asifiwe. Nitume baba, nitume. Mwenye kuimba hivyo alikuwa tayari kutumwa mahali anataka. Hata wewe kuwa tayari na kazi za Mungu. Maana tumesema we've refused kudhihirisha kazi za shetani. We have renounced. We have refused. We have renounced. We have rejected the works of the devil to be manifested through our lives. But we have accepted the works of our Christ Jesus, our Lord, to be manifested. So the question, are you available? And if you are not available, where are you? It means you are somewhere else doing another work, not in the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Huyu ni Mungu. Very interesting. Very interesting that God is interested with men to use them. Na si kumaanisha ako desperate. Understand that. Imagine hata ukikataa, kuna mwingine atarudi kwa hiyo nafasi afanye the double. Hivyo ndivyo nitaishi kuambia. Kwa sababu Mungu anatutafuta, anakuambia, are you there for me? Are you available for me? Are you ready for me? So, I will use you. It's just a matter of time between me and you. There's a process. And that process, if you be patient, if you will persevere everything, I will use you and things will happen. Nimekuwa nikisikiza ushuhuda wa watumishi wa Mungu tofauti tofauti. Nikasema hata mimi kumbe hata hakuna kitu nimepitia. Kwa hivyo inafaa nijikaze. Inafaa nijikaze. Nikutolea ushuhuda baada ya kumaliza maombi. Unapata sasa ni kama ndio shetani ameamua, okay, nimeweka gia namba 6 ya kukutandika wewe. Bwana Yesu asifiwe. After tumalize prayer and fasting na ni ya 21 days. Sasa wachana na sisi. Yesu anamaliza 40, shetani anamtokea. After 2 amalize 40, shetani anamtokea. What about you? Umeenda 21. Atakutokea vizuri sana. Anasema sasa hata gia ni namba 5 na ninakutandika usikie. Wengine wetu hata wakage kusikia wakiambiwa watatandikwa na shetani. You just sing and pray. Yesu nakupenda kwa roho yangu yote, majaribu yakija nisaidie kushinda. Hiyo tu ndio mimi naomba.
Majaribu yakija nisaidie kushi. Nimaliza maombi, mke wangu ako na kidonda, anaenda hospitali kutibiwa, ni kama ndio inaongeza makali zaidi uchungu. Nakumbuka there was last Saturday sikulala. Nakaa kidogo nasikia ameguvu juu ya uchungu, naamuka. Hey baba, bado tunakutegemea. Narudi kulala. Kuombewa mguu imetulia. Another attack, acid zinamsumbua. Eh? Wakati huo acid zinamsumbua, mimi kuna vitu nasikia uchungu hapa kwa mgongo. Nikiinama hivi, nikiinuka, nikifanya hivi nasikia uchungu. Uchungu wenye unakuja mpaka hapa mbele, inasonga ni kama inasonga kwa moyo, lakini najikakamua. Na huo huo uchungu bado unakuja kufanya ibada. Lakini sisi tuko pale kunungunikia Mungu, kunungunikia Mungu, kuimba wimbo wa kutaka pesa, kuimba wimbo wa kutaka magari. That's why I told you, you are already blessed. I don't have to study ya kushinda nikikwambia pokea. Pokea, ulipokea kitambo. Na kama haujawahi pokea, pokea leo na iishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Don't misinterpret me. It is not that nakataa na baraka zako. Mimi sita baraka zako nimezuilia. Eh? But let us use the word according to the word of God, how it says and speaks upon us. Praise be to God. And let me tell you, sisi kama waumini lazima tupatane na majaribu. Hata utoke hapa uende ACK, lazima utaambiwa utapatana na majaribu. Na kama huyo hata kuambia ni juu hajui ama juu hajawahi patana nayo. You know, kuna mtoto alilelewa mahali ambapo everything anaitisha anapewa. Lakini wakati ambapo anakuja kurealize ulimwengu, it is not favorable. Yani ulimwengu hawezi mfavor, anabadilika. Anachotwa na ulimwengu na anakubaliana na ulimwengu because of the life yenye ambao alitembezwa. Bwana Yesu asifiwe. It is good tukiwa leo tunaoneza it is hard. Life is hard sometimes. So we have to persevere and focus upon the Lord. Mwenye ambao anatutia nguvu. You look at me, you see my face shining. Nasema bado pastor yuko sawa. Bado pastor yuko sawa. One day mchungaji amejaza waumini wako hapo wanampenda. Anahubiri, neema ishuka, nguvu zikashuka, wakaomba. Wakati tu alisema amen ya kumalizia, mchungaji chini pu! Kitu gani? Kitu gani? Apelekwa hospitali. Sema pastor, tumekupima, tunaona uko na pressure sana. Nauliza pressure imetokea, anauliza pressure imetokea sana wapi? Vile alieleza. Eh? Na ni mtu amejaza kanisa. Wacha nikuwe na amani na hawa niko nao, wakijaa bado nikuwe na amani. Sitaki kusumbuka. You know that joy that we were speaking in the morning, joy of the Lord. Joy of the Lord. Yenye Daudi aliambia Mungu, just restore the joy of my salvation. Furaha ya wokovu iregeshe. Psalms 51. Eh? From verse 1 to the last verse. Go and read the whole of it. The joy of salvation. Hiyo ni mzuri. Hata unapoona shida unacheka. Unacheka. Ninalala naota napata mtu ananitisha. Yaani nimeweka wimbo ya kuabudu kusifu, lakini mtu anabisha mlango yangu kuja kunitisha. Namwambia fanya vile unafanyaga hata wewe, usinisumbue akili. Mimi kazi yangu ni kutukuza Mungu. Na hata kwanza kile tunabishania, ananiambia lazima nitafunga hiyo mlango, amwambia kuja ufunge, niko hapa. Mungu anakualert, some things zinaweza kuja. How will you handle them? Hata shetani akikuface, don't face him as if umejikunja kama paka. Jikunjue na useme, the word of the Lord says. Because the devil himself, he also know the word. Anajua na anajua kuitumia. Haya, mnasahau shetani alikuwa part of the maraikas wa Mwenyezi Mungu. Na si malaika, he was in that ministry. Yani yeye mwenyewe ndiye alikuwa kama ministry of praise and worship mbinguni. Hivyo ndivyo mnasahau. Eh? Kwa hivyo akikuja, anakuja akijua, si uko fasting na uko na njaa, Badilisha hiyo mkate, mawe ikuwe mkate. But Jesus anamwambia, it is not only bread that can make me live, but the word of God is everlasting. Inaweza nifanya niishi. Neno la Mungu linaweza nifanya ni. Unajua Yesu alikuwa anamaanisha aje? When you know and understand the word of God, even challenges, you can speak unto them through the word of God. Sitaki kuingia huko sana. But let me tell you. Watumishi, wewe mtu mwingine ameokoka, si kumaanisha wokovu wako imefikia kiwango hautapatana majaribu. Na nimekuuliza kama Yesu alienda 40, wewe hujaenda hujawahi enda 40. Hata mimi ile nilienda labda ni 30 what 30 32 31. Lakini nilienda into parts, nikaenda first 7 days, another one nikaenda 21 days, and the other one nikaenda another 7 days. Lakini Yesu alienda mfululizo, acha mimi ya kando kando. Eh? Na akiwa tu hivyo na hiyo grace ako nayo ya ulimwengu mzima, akiwa na hiyo grace na glory, shetani anajitokeza. And then you expect wewe shetani asipatane na wewe kujaribu. Atakupatana na wewe na kujaribu. All what we pray is to help God to help us overcome. Praise be to God. God to help us overcome. Na ukisikia tukisema maombi ya Tuesday, it's all about overcomers prayer. If you have time, you just come, we pray together. Itakusaidia kuvuka vitu tofauti tofauti. Praise be to God. Yeah. Amen. So, Mungu anauliza uko wapi? Hebu angalia in the book of Isaiah. Isaiah. Uone vile Mungu ako na haja na watu awatumie hapa ulimwenguni. Watu awatumie hapa ulimwenguni. The book of Isaiah chapter number let me confirm for you. Isaiah chapter number 6 verse 8. Let us read from verse 1. Huu ni wito ambao Isaia alipokea. Imagine ameandika chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, 5. Yet hajapata the call. Hajapata the call, but unto him kuna vitu ambavyo anadhihirishiwa na ndizo anaziandika kabla ya chapter 6. But in chapter 6 anasema hivi. Verse 1. Mnamo mwaka aliyofariki mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu na fahari. Pindo la vazi lake lilienea hekaluni kote. Sasa hebu angalia mahali pengine wachungaji tunashindangwa kuelezea inamaanisha aje hapa. Na utapata mchungaji tu atahubiri, sisemi ni vibaya anafanya, but may God help us, the help of the Holy Spirit atusaidie. Biblia inasema mnamo mwaka aliyofariki mfalme Uzia, nilimuona Bwana ameketi. So the time, those days, wakati ambapo that year ambao mfalme Uzia alikufa, naye mtu anaitwa Isaia akawa Mungu amemfungua macho, akaanza kuona, akaona mbingu, akaona Bwana. Praise be to God. Akaona Bwana. But the problem ni moja. Si ate Uzia alikuwa adui wa Isaia. Ushike na uende ukishika hivi. Sio ate Uzia alikuwa adui wa Isaia. By the way, they were connected. I think he was an uncle, if I'm not wrong. But chunguza ujue. Lakini si kumaanisha Uzia alikuwa adui wa Isaia. Maana tumezoea kufundishwa lazima Uzia akufe ndio upate kuona maono. Lazima mtu fulani aondolewe ndio uone maono. Maana huyo ndiye anazuilia. My friend, I am telling you, that is not worth it in your life. Hiyo haiko worth it. Hiyo mafundisho iko worth it. Hii inamaanisha hivi. It is just, let me refer you.
Our first president Jomo Kenyatta died in 1978. Is that true? The same same year yenye ambao Kenyatta alikufa. That the same year yenye Mungu aliniita. That's what it means. Usiseme Kenyatta alipokufa ndio sasa pesa yangu ilifunguka, alikuwa anazuilia. You are misinterpreting the word. Inalinganishwa, yani kipindi kile ambacho Uzia alikuwa anakufa, Mungu naye wakati huo Mungu naye ndiye ananifungua macho. Lakini mchungaji yote anawafundisha hivyo, anawapoteza. Maana Uzia hakuwa adui wa Isaia. Lazima Uzia akufe, lazima mtu fulani aangamie ndio wewe ufanikiwe. Hatujakuja kuhubiri vile watu watakufa. Hatujakuja kufundisha vile ambavyo watu wataangamiwa ama vile watu watafutwa kazi ndio wewe ingie kwa hiyo nafasi. Wewe akifutwa uingie kwa hiyo nafasi, what about yeye? Si ataenda kuomba the same. And then tena na wewe mtasaidia hivyo, futwa ni futwa, futwa niingie, futwa niingie, futwa. Mtasaidiana hapo. Why don't you ask God for that chance? Mama na baba na kuabudu, thank you Jehovah. Maradesha makatoria baza. Akaomba, akaomba, mzee akafika karibu asema, ninakuita na nikuomba unaomba. Mama sasa lugha ikashuka zaidi asema nakatakata dari mazika. The same way to a husband. Mama mkiwa mnaongea usizungumze vitu ambavyo vitafanya mama achemshe maji. Eh? Aseme oh, okay, ulikuwa umepanga hivyo basi. Anapochemusa maji anasema kifo, kifo, kifo haina huruma kifo. Eh? Kwa hiyo wewe ndiye anaibia. May God have mercy on us. God tusaidie. Nisaidie niweze kueleza neno. Na unajua nashukuru sana sababu nimeingia Bible school. Hata kama naisomea online, it is somehow helping me. Kumbe vitu niliishi kufundishwa zilikuwa zinipoteza. Hata ukiwa na nafasi, tafuta Bible school mahali. Kama wewe ni mwalimu wa neno, kama wewe ni mhubiri, enda jifundishe, upate your certificate. Ukuje kuelewa maana ya neno kindani. Ukuje kuelewa maana ya neno kida. Ufundishwe vitu vinaitwa heresy. Ufundishwe vitu vinaitwa typology. Ufundishwe vitu zinaitwa eschatology. Sema pastor unataja mambo ya nini? Ya biology ya kufanya nini basi? Si biology. Na nitawafundisha hivi karibuni, tutasoma kuhusu eschatology. Eschatology ni ku study about the things that are coming, the future things zile zinakuja, the end days. Eschatology. Praise be to God. So I mean itakuwa late. Wacha tumalizie na hii. Tumalizie na hii. Haya. So nimeeleza verse 1 vile inamaanisha. Please let anybody asikutoe. Let anybody not make you go astray. Mtu asikufanye uende against the will of God kwa sababu ya kukutafsiria hivi.
Nasema Uzia alifariki, ndiye alikuwa anazuilia ndoto za Isaia.
Sasa nione Biblia hii inaitwa inasema aje hapa. Acha nione sababu naweza kuwa naongea vitu zangu. Uzuri wa hii inaitwa Expositors. Na wale ambao ninawaitanga meetings, mkuje twende seminars na nini, hizi Biblia zinapeanangwa, zinaelezanga vitu vizuri sana. I thank God there are those people who has received these Bibles and others zenye zina elaborate vitu. There is also others zile ambazo inaweza pata kwa simu, una download na inaeleza vile ambavyo inamaanisha. Kwa hivyo don't misinterpret the word of God. That which Isaiah saw, who Jehovah was actually exactly for Bwana Yesu asifiwe.
Inamaanisha inapewa as a reference the year that King Uzziah died. That the same year mahali ambapo Isaia alifunguliwa na Mungu akapewa wito. Praise be to God. Wito wa kufanya kazi ya Mungu. But let us continue. I hope ume differentiate. Mtu yeyote asiinterpret vibaya akikufundisha ama akikuhubiria. Eh? Na sijasema akihubiri uondoke. You just listen until the end and then go and study the word, ujue na uelewe vile ambavyo inamaanisha. Mstari wa pili inasema, na juu yake walikuwa wamekaa malaika, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, mawili ya kufunika uso, wawili ya kufunika mwili na wawili ya kurukia. Inasema hivi, verse 3, waliitana kila mmoja na mwenzake hivi, mtakatifu, mtakatifu ni Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Haya ni maono bado Isaia anaona. Sauti yao ilitikisa misingi ya milango ya hekalu, nalo likajaa moshi. Basi mimi nikasema, ole wangu mimi, nimeangamia, maana midomo yangu ni najisi na watu wanaoishi nao ni najisi kama mimi.
Praise be to God. Kuna vile ambavyo unaweza patana na glory ya Mwenyezi Mungu ishine juu ya maisha yako, uanze kuona uko guilty. Praise be to God.
But don't forget this is a call yenye inakuwa manifested kwa mtu ambao anaitwa Isaia. Nimewaambia first Isaiah, second Isaiah, third Isaiah, fourth Isaiah, fifth Isaiah is not yet called. But in chapter 6, that's where the manifestation of his call inadhihirishwa. Anafunguka macho, anaanza kuona maono. Na tena kabla aanze kufanya ile kazi, kuna vitu ambavyo Mungu anamfanyia. Maana wakati ambapo una encounter Mwenyezi Mungu, kuna vitu anaondoa ndani yako. That's why unapata Isaiah anakiri, he is confessing his guiltiness, ni kuwa yeye ni mdomo wake ni najisi. Meaning maybe alikuwa mtu wa kutusi, mtu wa masengenyo and others. Anasema even walio katika ule mji, even them pia wamenajisika kama mimi. Because the glory of God is to an extent inakuhukumu kwa sababu haukuwa uhusiane na that glory, haukuwa uhusiane na that grace. Na ukisikia the name grace, weka another name called mercy. The grace of mercy yenye ambayo inatufanya tuishi siku zote. The grace yenye ambayo haikufaa kudhihirishwa kwetu, but because of the mercies of our God anatuhurumia, bado inatubeba. Kesho unaishi, kesho kutwa unaishi, siku zote unaishi because of that grace of mercy of our God.
Bwana Yesu asifiwe. Isaia anapatana na the glory of God shining upon the earth, upon the sanctuary, katika hekalu, mpaka anasema midomo yangu ni najisi, meaning hakuwa ametakasika, hakuwa ameondoa dhambi katika maisha yake, hata hangekuwa na uwezo. Lakini sikia kile kilichofanyika.
Kwa macho yangu mwenyewe nimemuona mfalme Mwenyezi Mungu, Mungu wa majeshi.
Ehe, sikia, tuendelee. 6 anasema, 5 anasema apart from kuona hizi vitu, apart from kuwa mimi najisi, bado nimemuona Mungu. Meaning huruma za Mungu zimekuwa nyingi katika maisha yake.
Amemneemisha, maana nataka kumuita amtumie. Yaani mimi ni najisi, na zaidi ya kuwa najisi, Mungu amenitokea. Kuna kitu anataka na mimi. Sisi si wazuri, lakini kwa ajili ya huruma zake alituokoa tutumike.
In the book of Titus chapter number 2 verses 11, the grace of salvation is manifested to all men in the world.
Haya, 6. Basi mmoja wa hao malaika akaruka kunijia akiwa ameshika mkononi koleo lililokuwa na kaa la moto alilolitoa madhabahuni. Naye akaniguza nalo mdomo akasema, tazama, kaa hili limekuguza mdomo, umeondolewa hatia yako, umesamehewa dhambi zako. Sasa umeona, ameshajitambua yeye ni mtenda dhambi, ameshajitambua yeye ni muovu. Just like David, vile ambavyo alienda mbele za Mungu tulipokuwa tunasoma asubuhi Psalms ama Psalm 951, vile ambavyo alijitambua, na hivyo ndivyo Mungu anataka. Asiende kusema ati mimi niko sawa. Hiyo niko sawa, uko na kasoro kubwa kuliko hiyo sawa unasema. Praise be to God. You just nyenyekea, feel guilty before the presence of God. Accept you are not holy. Accept you are not perfect. And God will cleanse you. Sasa anasema baada ya kuona haya yote na kujigundua ya kwamba mimi muovu, ninaona mtu mmoja, malaika moja anachukua kaa la moto kutoka madhabahuni. Madhabahuni wapi? From the throne of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu, mahali ambapo Yesu ametulia mkono wa kulia. Mahali ambapo alichukua kaa akaleta, akasema kwa kukuguza hivi umeondolewa uovu wote. Kwa kukuguza hivi umetakasika. Kwa kukuguza hivi wewe umefanyika upya. Kwa hivyo I told you, after encounter with God, after an encounter with our God, there is a change anataka kudhihirisha kwako. There is a change anataka kuonyesha. There is a change anataka kumanifest. Praise be to God. So ndio maana anakutakasa kwanza, akufanye kiumbe kipya. Na mtu aliye mtakatifu ama aliyetakaswa, huyo ndio anaweza access mambo ya mbingu. Huyo ndio anaweza access mambo ya rohoni. Sio mtu ambao amebaki na mwili na hajatakasika. No, huyo hawezi funuliwa. Atakayefunuliwa ni yule ambao huu mwili umetakaswa. Huu mwili unatakasika. Huu mwili unaomba. Huu mwili unamtafuta Mungu. Huu mwili unasoma neno. Hapo ndipo Mungu atakufungua macho na aanze kukuonyesha vitu vilivyo vya rohoni. Si kwa kukaa tu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwa kutulia tu. Na wacha tuendelee. Namalizia. Inasema, tazama, 8. Baada ya kufanya ama kupata that encounter. Encounter ni kupatana na Yesu, kupatana na nguvu za Mungu, kupatana na wokovu, kupatana na uwepo wa Mungu. Anasema aje in verse 8? Sikia. Kisha nikamsikia Mwenyezi Mungu akisema, ni mtume nani? Ni nani atakayekuwa mjumbe wetu? Nikajibu, niko hapa, nitume. Baada ya kumiliki that deliverance, baada ya kuwa restored, baada ya kuwa ametakaswa, nao anasikia sauti inamwambia, whom should we send? Whom shall we send to go and stand in that gap upon the wall? Nani tutatuma asimame kwa hiyo pengo na nafasi, tumtumie kama mjumbe wetu hapa ulimwenguni? Mjumbe, mtu ambaye anapeana habari. Praise be to God. Mtu ambaye anapeana habari. Isaia anasemaje? Mimi niko hapa. Sasa the question is, Genesis chapter number 3 verses 9. Where are you? Are you one of those people like Isaiah anasema, I am here. Use me. I am here. Send me. I am here. I am available. I am here. I am ready. What do we do? Like me before I start the ministry. Baba, mimi nangoja account ingie milioni 1 ndio niende. Baba, nangoja milioni 1 ingie ndio niende kazi yako. Mimi siwezi enda bila pesa. Hawezi kosa option ya kukujibu. Akwambia Steve, go to Genesis chapter number 12 and read. What does it say? Abrahamu akaambiwa acha kila kitu yako, ondoka uende kwa Mungu akosagi anasa. Asema Mungu sasa niende nipande gani? Sema you don't have to ask.
Aliambia Abrahamu, ondoka uende mahali ambapo nitakuonyesha, hapo ndipo utakatulia. Thank God because of his grace and mercies. He is all able all the times. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we don't have to give excuses. You just accept. Ukisikia anauliza ni nani, sema mimi niko hapa na niko tayari. Usipomtafuta Mungu hatajidhihirisha kwako. Usipomwonyesha how interested you are, hatadhihirika kwako. Usipompisha kupitia kusoma neno, usipobisha kupitia maombi, usipoonyesha shauku yako na Mwenyezi Mungu, I am telling you, boundaries will be there na zitakuzuilia kufikia Mungu, kwa sababu you've seen, you've shown yourself you are not committed. Praise be to God. Tusimame kwa miguu yetu. Let us stand up and finish. Tumwambie Bwana, oh Lord, please. Wewe uko tayari, mimi niko tayari. To me, I say I'm ready. Lord, I'm ready. I am ready. I am ready, oh Lord. Niko tayari Bwana. Simama tu, simama kwa miguu yako. Fungua kinywa chako mwambie Bwana, mimi niko tayari. I am ready, oh Lord. I am ready, oh Lord. Please, open up your mouth. Fungua tu kinywa chako. Tutaomba tu kwa muda kidogo and then we pray. Na kama uko hapo unahitaji maombi, tukimalizia hakikisha umetokelezea, umekuja, tumeomba pamoja katika jina la Yesu. Oh Lord God, Mungu wa ajabu, kuna wakati mwingi unatuita tunakataa. Kuna wakati mwingi Baba unataka kudhihirisha kazi zako tunakataa. Oh Father of us all, we pray, we pray, we pray Jehovah. Kuna wakati ambapo unataka kutembea na sisi lakini tunakulenga tu Bwana. Kuna wakati unataka kukanyanga pamoja na sisi lakini tunakulenga. Maya tarabo ziara leba shandiriribu shamayanda. Bwana, Bwana, niko tayari. Nani huyo atakayesema ako tayari siku ya leo? Ni nani huyo ataweza sema ako tayari? Mimi niko tayari Bwana. Ninakiri Bwana kwa nafsi yangu, kwa moyo wangu ya kwamba niko tayari Jehova. Nisaidie Elohimu, niko tayari. Bwana wa mabwana, ninakuita mchana wa leo Bwana ili unisaidie, maana nasema niko tayari Bwana. Mambo yangu mfalme niyafanye, kwa kuwa ni wewe unanihudumia na kuniongoza katika jina la Yesu Kristo. Na kuita Bwana nisaidie, niko tayari. Kuna watu ambao Mungu amewaaminia kwa kazi aina tofauti ambazo ni za ufalme. Paulo alisema ya kwamba sisi wote ni watumishi, sisi wote watenda kazi. Kuna ile kazi kila mtu ameaminiwa, lakini kwangu Baba ile umenipa ya kuongoza huduma, falme ya kutawala, Jehova Mungu wangu na Baba yangu, kwa njia ya usaidizi wa nguvu zako, niko tayari Bwana kwa kile umekusudia. Omba, fungua kinywa, mwambie Bwana, I am ready to serve you, O Lord. Manifest your works in my lives. Dhihirisha kazi zako katika maisha yangu. Dhihirisha kazi zako katika maisha yangu Baba. Natamani nizishuhudie kazi zako. Natamani nizione kazi zako katika jina la Yesu. Natamani Bwana nione kazi zako katika maisha yangu. Natamani Bwana udhihirishe kazi zako katika maisha yangu. Wengine wameitwa kama waimbaji, wengine wameitwa kama waombaji, wengine wameitwa kama watu wa kufungua wengine, wawaombee wokovu, wengine wameitwa kama watu wa kukusanya mioyo, wengine wameitwa kama manabii, wengine wameitwa kama waandishi, wengine wameitwa kama mitume, wengine wameitwa kama walimu, wengine wameitwa kama oh Jehova wachungaji. Ndiyo naomba Bwana siku ya leo, kama Isaia alivyosema, sitaki ukaniulize, oh pastor, the responsibility that I gave you, where did it go? Where are you? You left the responsibility that I have dedicated you, that I've commissioned you to do and serve in the mighty name of Jesus. Oh God, help me. Oh God, help me.
I am ready, Jehovah, that you may use me, Jehovah, as that vessel, O Lord. Wakati ambapo unauliza na kusema, Steve, uko wapi? Nataka kukutumia. Na mimi nitajibu, niko hapa Baba, niko tayari, katika jina la Yesu. Wengine wanaulizwa, manabii mko wapi? Wanabii wajibu waseme, niko hapa, unitumie. Wengine waimbaji, Mungu anauliza mko wapi? Jibu ukaseme, niko hapa, nitumie. Bwana wa mabwana, ninakataa, ninakataa kudhihirisha kazi za shetani. Hey, kataa, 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 kataa. Ukisema kazi za shetani sitadhihirisha tena, sitadhihirisha kazi za shetani, chuki, hasira, maana, kiburi na vitu vyote vya uovu sitavidhihirisha katika maisha yangu, sitavidhihirisha kwa kutumika katika jina la Yesu. Rakatamarabazia tarabayandarabushada. Kazi za shetani nimekataa kudhihirisha. Hey, nakataa kudhihirisha kazi za shetani katika jina la Yesu. Nakataa, nakataa, nakataa kudhihirisha kazi za shetani katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kudhihirisha kazi za Mwenyezi Mungu. As long as I'm the man in the world, oh Lord, I'm together with others, oh God, as brethren. I pray, Jehovah, manifest your words through them in the mighty name of Jesus. We refuse and we rebuke and we renounce to manifest the works of the devil in the mighty name of Jesus. Come on, somebody pray, somebody pray. I reject, refuse, renounce the works of the devil. I renounce, refuse, reject the works of the devil in this world. Accept the works of our Christ, the Lord Jesus, in the mighty name of Jesus. Ninakataa, ninakataa kudhihirisha kazi za shetani. Nakubali, nakubali, nakubali kudhihirisha kazi za Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu Kristo. Hey, kataa, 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 kataa. Pinga zote, pinga zote, kazi za shetani zote pinga katika jina la Yesu Kristo. Tangaza, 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 sema nitadhihirisha kazi za Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu, kwa kuwa ni yeye atakayenitumia. Isaia anasema alisikia sauti inauliza, nani tutakayetuma awe mjumbe wetu hapa? Isaia anasema naomba, niko tayari na niko hapa. Hata mimi nasema siku ya leo, niko hapa Baba, nitume. Niko hapa Baba, nitumie. Niko hapa Baba, nishindanie. Niko hapa Baba, niongoze. Niko hapa Baba, nihurumie. Niko hapa Baba, nitawale. Yuko wapi huyo mtu ambao atasema I am here, I am here, I am here? Hey, use me, use me, use me, use me. Kuna watu Mungu anatumia kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu. Kuna watu Mungu anafungua macho siku ya leo. Bora wakubali na waseme niko hapa na niko tayari kutumika. Bora mtu akiri na aseme Bwana nitakase, niko tayari. Niandae, niko tayari. Niongoze, niko tayari. Ang'oa kila aina yote ya unajisi kama ulivyofanya kwa Isaia. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hey, niko tayari Baba. Bazarabakatamayandegeleboshataba. Hey, vijana, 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 wasichana, wamama, wazee, watumishi, waumini kwa jumla, Mungu anatafuta yule atakayesimama katika pengo, aidha la familia, aidha la huduma, aidha la kazi, la biashara, aidha la ndoa, ndio akudhihirishie kazi yake. Hey, baba da da ba ya negedebezi ya raba. Shakadabarababa ya ndegelebozatoriaba. Mwambie Bwana, niko hapa, niko tayari. Niko hapa, niko tayari Baba, usiniache, niko hapa, niko tayari. Weka hilo kaa la moto ndani ya kinywa changu. Hey, may the fire, my God, my God, let the fire, let the fire, Lord, let the fire be upon me. Jehovah, acha hilo kaa la moto Baba lishike ulimi wangu, unibadilishe, maana nataka kutumika. Hey, sitaki kuwa vile tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu anatumiwa, kuna mtu anatumiwa.
Kuna mtu anadhihirishiwa, kuna mtu Mungu anadhihirisha kazi zake hapa, kuna mtu Mungu anadhihirisha kazi zake hapa katika jina la Yesu. Huenda ikawa uliteuliwa uwe mtu anaombea watu wanakombolewa, magonjwa inaondoka katika jina la Yesu. Tangaza, sema mimi ni mmoja katika jina la Yesu. Tangaza, sema mimi ni mmoja kwa jina la Yesu, mimi ni mmoja. Makadabaradabazekarabasha. Hey, nguvu zinashuka, zinashuka, utawala wa Mungu unashuka, unadhihirika in the mighty name of Jesus. Kuna mtu Mungu anatia kara moto ndani ya ulimi wake katika jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anatia kara moto ndani ya maisha yake katika jina la Yesu. Kuna mtu Mungu anatia nguvu. Hey, parana mazekaraba. Somebody pray, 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 pray. Lord, manifest your power, manifest your works, manifest your activities in my life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Hey, Rakabazeta. Let